PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Inakuwaje?
Eh bana, fresh fresh kama kawaida yetu Simba. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Tumeomba dua zetu, Mungu leo kaitika. Wana Simba nawapenda sana, nawapenda wachezaji wangu sana, na ndio maana siku zote nilikuwa nashikamana na wachezaji wangu, nawaombea kwa Mungu. Inshallah leo Mungu katupa matokeo mazuri, katupa matokeo mazuri. Moja tu chali kakaangu. Yaani nimeenjoy sana, yani na furaha ya hatari sana kakaangu. Nimeenjoy sana kakaangu.
Mmehangaika sana, mmefanya msako mkubwa.
Amna, hiyo ni kawaida ya Simba Sports ujue. Ndio maana slogan yangu mimi nasemaga Simba sio kuku na Simba nyati. Wale leo Namungo tumewapigia lile pira lile. Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari ndio pira tuliowapigia leo. Yaani hawaamini wenyewe kitu kile ambacho kilichowatokea. Hawaamini kama zile ahadi walizokuwa wameahidiwa, maskini ya Mungu. Ai, hapa na Lindi mbali kaka, si masiala. Yaani leo nimeenjoy na furaha, yaani na furaha na furaha na furaha. Ibrahim Ajibu leo yani cha kumpa sina, namuombea tu kwa Mungu aendelee kuwa na maisha mazuri, na hivi ninavyosikia tu PSG wanamtaka, inshallah aende tu PSG.
Timu yako imekuwa mkilalamika kwamba kuna mtu anacheza game zenu na unasema labda kuna ahadi. Kitu gani kinakufanya unazungumza maneno hayo?
Amna, huwezi ukalalamika. Unajua hii tuko kwenye harakati za kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ili utetee ubingwa wetu, kuna watu wengine wanataka wao wanamuomba Mungu wao, sisi wetu tunakosa magoli mengi. Leo Mungu wao kajitahidi kupunguza punguza magoli, lakini Mungu wetu kakubali lile moja. Haya, goli moja, pointi tatu safi. Yaani goli moja utafikiri tumefunga goli 10. Tumekosa leo goli kama 18, 19 za wazi kabisa, hazina tatizo lolote yani kakaangu. Kwa hiyo yote kwa yote wao waendelee kubana, watabana, watabana, mwisho wa mwisho wataachia kakaangu. Hii Simba timu moja kubwa sana barani Afrika. Eli Ahly wanaijua Simba, si wale Barcelona wale, si wa Spain wanaijua Simba. Si wana jamaa moja la Gerard Pique anapaka jezi ya Simba yule pale Famasiala. Watu wengi sana wanajua Simba ambao watu wa mpira. Kwa hiyo wao na sisi ni vitu viwili tofauti. Sisi kama kawaida tumeonyesha ukubwa wa Simba, ndio leo kilichowakuta ndugu zetu wa Namungo. Wamshukuru yule refa leo, ilikuwa kama wachezaji watatu au wanne wale kadi nyekundu, lakini ndio hivyo, yule yule mmoja bahati ndio ile iliyomkuta, ndio hiyo basi. Ishara sisi tumeendeleza pira letu lile kubwa lile, watu wote tumeliona. Wao kama kawaida pira lao wamecheza na jamaa zetu wa Chamazi, wamepiga pira lile mwamuzi. Jana yenyewe wamecheza pira mwamuzi, ndio maisha yao ambayo wenyewe wamejiwekea kakaangu.
Tumekosa karanga nyingi sana leo. Nadhani shida ni nini?
Ni hali tu ya mchezo. Manake ukisema kwa mfano upige goli zote zile, si ndio watu wataanza kusema oh, wanaanza kununua. Kae waelewe kwamba mpira nao una bahati yake. Tumekosa bahati, tumekosa bahati na siku zote tumekosa bahati. Ni mimi nimebahatika kuhesabu magoli yote tuliokosa katika hizi mechi tano mpaka leo hii. Tumekosa goli karibu 400 kama na 50. Sasa kama goli zote zingeingia singeonekana hiyo ligi haieleweki kakaangu.
Kweli wengine wangekimbia. Mmeonyesha kupiga pasi ngapi leo?
Leo tumepiga pasi milioni 3 kama na nusu kakaangu. Tumepiga pasi milioni 3.5. Ibrahim Ajibu nimemhesabia kapiga pasi kama milioni 1, yule Mkude super si 500,000. Yaani hatari yule Lalibwali ama aise hatari. Kaka leo nashukuru, tunakushukuru, sina cha kusema sana. Naona kama nataka nilie kaka, hii ilikuwa balaa leo.
Naambiaje sasa upande wa pili?
Hawa watajua wenyewe na maisha yao, hangaika na nafasi yao ya tatu au ya nne. Hii nafasi ya kwanza na ya pili watu wachie, sisi tutajua tumpange nani katika hizi nafasi kutokana na timu ambayo tunaocheza sisi Simba Sports.
Kumbe na nyinyi mnacheza mpira wa mipango.
Sio mipira ya mipango, mpira tunaocheza sisi Simba Sports. Sasa kuna timu zingine zitakuwa itafikia hatua hata uwanjani zitakuwa ziji kwa staili ya mpira kama huu. Kwa jinsi wewe si bora tukubali tu tuache point 3 na goli 3 kuliko uje upigwe goli 15. Sababu tayari ngoma ishapigwa starter, ishawaka tayari. Unategemea nini kaka? Ibrahim Ajibu ndio yule pale. Leo ilikuwa hatari leo. Ajibu yule hatari na tunamkosa asipoenda PSG yule. Sijui. Yule tunamkosa yule. Tunamkosa na hivi tufanye mpango twende kwanza kwa wilaya tuangalie kweli yupo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwanza Simba leo mlipata tabu sehemu gani? Kwa sababu tumeona mpaka dakika ya mwisho kabisa ndo mnapata ushindi.
Unajua Simba inakamiwa na timu nyingi sana kwa sababu kutokana na uwezo wake uwanjani. Lakini Mwenyezi Mungu pia, ndio maana tunasema sisi tuna Mungu, wao na watu. Sasa imedhihirisha kwamba sisi tuna Mungu, ndio maana kazi yake umeiona Mungu ile pale. Na sikufichi nakwambia, Ajibu kaudi upya. Ajibu na mjue wewe ndio yule sasa. Sasa Kinachotakiwa sasa, wale wanaoahidi wapo watu kutoa hela watamaliza hela zao, lakini mwisho wa siku Simba atakuwa bingwa. Mimi nawaambieni kweli.
Siri ya mafanikio ya leo ni hiki chungu ulichokibeba?
Hapana, siri ya mafanikio leo, kazi kwa ilikuwa ngumu na tumefanya kazi kwa ushirikiano. Umeona bwana? Si, mimi najitolea mimi mwenyewe, sijatumwa na kiongozi mwenyewe na yoyote yule. Mimi najitolea mwenyewe. Unaona bwana, eh? Nimefanya kazi nzito sana. Na kuna jamaa nilimwambia vipi? Umeona, nikamwambia subiri goli moja lipo usiondoke. Goli moja lipo liko pale pale. Huwa siongopewage matokeo ya uongo. Nakwambia goli moja lipo na linapatikana. Umeelewa?
Bana mtazamaji, hebu shuti vizuri.
Niliwaambia.
Kwa hiyo hiki kichupa ndo kimesababisha ipatikane goli.
Chupa ni moja hii hapa, na maana goli moja. Chupa ni moja maana goli moja. Niliwaambia msiondoke uwanjani mapema, msikate tamaa, shangilia mpaka mwisho. Goli moja lipo na kweli limepatikana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anaombwa kwa lolote vile. Sasa Simba nguvu moja. Ili kuonyesha nguvu moja, ili kuonyesha Simba nguvu moja. Mwenendo huu unaanza hadi mwisho, mwisho wa siku kila mtu atahesabu mechi zake.
Bana, Hebu nikuulize kitu kimoja. Unamwambia nini msemaji wa klabu ya Yanga ambaye leo hii alikuwa anaiombea vibaya Simba?
Nasema vipi? Kwanza yule pale, umesikia? Yule ni 0-0. Yule pale ni msukule. Msukule ule ambao ule msukule mwisho wa siku atakuja kumkimbia. Simba hii sasa hivi nguvu moja tunashirikiana. Umeelewa? Tunashirikiana kwa kitu hichi kimoja ninavyokuambia. Kwa kuongea maovyo leo.
Na upasi kuongelewa kabisa msukule.
Na sisi hatuwezi kuongelea msukule, tutampa kichwa.
Ubingwa kuelekea msimu huu sasa wa NBC mnachukua ubingwa.
Sisi tuna Mungu, ubingwa upo.
Okay, piga kelele kama mnaipenda.
Fresh.
Sasa mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Unadhani siri ya mafanikio ya Simba hii leo ni nini?
Ni mapambano ya wachezaji wetu.
Ndio.
Wanapambana, wanajituma. Tuzidi kuwapa muda, muda bado sana. Hii ni mechi ya 5 leo. Hatujapoteza hata mchezo mmoja. Pia bado kipa wetu yuko vizuri, hajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo tuzidi kuwapa muda, tusiwape pressure wachezaji wetu. Huu ndio mwenzi wetu tunaanzaga mdogo mdogo, hatuna haraka, hatuna tatizo. Mwishoni kwenye ndio inapokuwa siku zote, mtoto wa kwanza huwezi kila siku kwa mtoto wa kwanza, lazima azaliwe wa pili. Huwezi kumtegemea mtoto wa kwanza anakuwa anaenda kwa mume wake yule. Kwa hiyo lazima tumsubirie wa pili. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu karudi kwenye kiwango cha 100%. Yaani yuko vizuri. Sio yule Ibrahim Ajibu wa Yanga yule. Yule ni Ibrahim Ajibu wa Simba Sports Club tangu enzi ile yuko Simba B. Ndio Ibrahim Ajibu yule.
Ushindi huu wa Mbinde kwa upande wako unadhani hawezi?
Mwanamume lijali apige KO. Anaenda dakika 45. Mwanamume lijali dakika 0 tu haiwezekani. Mwanamume lijali lazima asipige KO. 12. Lazima atoke 12.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama, unawaambia nini?
Tunawaambiaje sisi huu ndo mwendo wetu tuliouzoea, afu hatuna haraka. Tatizo hawajazoea mambo, wanaona kama wamepata kitu limbukeni, wamepata vitu ambavyo hawajawahi vizuri, haina kichochote kibaya.
Unadhani timu ya Simba ina haja ya kutafuta kocha?
Kocha lazima atafutwa kwa sababu yule alikuja kocha kwa ajili ya mambo muhimu, mechi za klabu bingwa. Kwa hiyo kocha mkuu lazima atakuja. Muda bado tusubiri.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.